Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighadi, enyi mloamini mcheni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na atizame mtu ametayarisha nini kwa ajili ya kesho. Almaqsud bilghadi huna bidhat yaumul qiyama. Ghada hapa ni siku ya kiyama, ghadi ni siku ya kiyama. Kwa hivyo ukitumainia kesho nitaoa, kesho kutwa utafanyaje? Wewe unatumainia siku ya kiyama, kwa sababu kesho hajakutana nayo mtu. Usiponielewa vizuri, utakwenda kuambia watu shekhe leo katukataza tusiweke akiba. Ndo maswali ya watu haya. Tusipotumainia kesho, sasa nisiweke akiba ya kesho. Lam akul hadha, laisa hadha alladhi qultu, sikusema usiweke akiba, eka akiba utakavyo, lakini usitumainie kesho kuwa utakuwepo. Ukumbuke pia ukiweka akiba, Mtume anasemaje sallallahu alayhi wasallam? Malu kama akalta wa malu warithi kama dakharta, mali yako wewe ni ile uliyoitumia leo, ulioiweka akiba ni mali ya warithi wako. Unachotumia ndiyo chako, akiba sio yako, ni ya warithi wako. Ndugu Waislamu, Ramadhani imefika. Ramadhani imefika biidhnillah, na mimi namuomba Allah atufikishe Ramadhani tukiwa hai, tukiwa salama, atupe nguvu ya kumtumikia kikamilifu katika Ramadhani. Lakini tujiandae sasa kumridhisha Mola wetu, tusijiridhishe wenyewe. Tukijiridhisha wenyewe tutakuwa kama wanyama ambao hawana haja ya kumridhisha bwana wao. Wakila, wakinywa, wakilala, wakifanya tendo la ndoa, wale wanyama imeishia hapo, hawashughuliki kumridhisha anayewafuga. Sisi tufanyeni hayo sambamba na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye yale aliyotupa. Na mahala pa kuanzia, tutengeneze imani zetu kabla ya Ramadhani kufika. Sasa hivi ni maandalizi ya Ramadhani, na ndiyo maana ya mihadhara hii. Mihadhara hii ni kujitayarisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pana watu na tunawashuhudia kwa sasa, maandalizi yao ya Ramadhani, watu wengi ni kutayarisha kiasi kikubwa cha sukari akaweka ndani, akatayarisha vipolo vya mchele vya kutosha akaweka ndani, akenda zake Kariakoo akanunua nazi 200 akaweka ndani, yani akajaza vyakula, akasema hapa ninajiandaa na mwezi wa Ramadhani. Sidhamiri kusema usiyatayarishe hayo, lakini hakika ya mambo ukiyatayarisha haya, wewe hujitayarishi na Ramadhani, unajitayarisha kula. Ukinunua mchele mwingi, sukari nyingi na tambi, hujiandai na Ramadhani. Unajiandaa kufanyaje? Unajitayarisha kula. We unatakiwa kujiandaa na Ramadhani, sio kujiandaa kula. Tumekula mwaka mzima, miezi 11 tunakula tu. Umefika mwezi tunatakiwa tupunguze huko kula kwenyewe. Mtu aftari kidogo, ale daku kidogo, muda mwingi akae hajala. Mtume kasema sumu tasihu, fungeni muwe na afya njema, msikusanye vyakula. Ikifika Ramadhani ikawa mmebadilisha tu wakati wa kula. Kabla ya Ramadhani mnakula sana mchana, Ramadhani ikija mkabadilisha muda, ikawa usiku ndio muda wa kula sana. Na kuna jamaa wakishaftari wakashiba, anaftari mtu akashiba mpaka akashindwa kwenda kusali. Yaani watu wanakula ili wapate nguvu ya ibada, yeye anakula mpaka anashindwa ibada. Tujiandaeni na Ramadhani, na sio kuandaa vyakula vingi. Iandaeni imani yenu. Kila mtu atayarishe upya imani, imani ziwe sawa. Kwa nini itayarishwe imani? Kwa sababu saum wameamrishwa waumini, ya ayuhalladhina amanu, hakikisha Ramadhani inafika, wa anta minal mu'minin, ukiwa katika waumini. Waislamu wenzangu, imani ni kama vile mnara wa saa, ni kama network ya simu zenu. Imani ina tabia ya kupanda na kushuka, ina tabia ya kukua na kupungua, ndiyo tabia ya imani. Tayib, sasa lazima ifanywe mpya imani hivi sasa. Ramadhani itukute tumejiandaa. Sasa jiandae kwa kufanya nitakayokuambia. La kwanza, unatakiwa kufurahi. Unatakiwa kufurahi. Kila Muislamu aonekane ana furaha kwa sababu Ramadhani inakuja. Kasema hayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laisa bimumini, laisa Bimu'min man jaahu ramadhanu fahazin wansalakha anhu fafariha. Alhadithu rawahu al-Imamu Ibn Majah. Anasema Mtume sio Muislamu mtu yoyote Ramadhani ikifika akachukia na Ramadhani ikiondoka akafurahi, huyu sio Muislamu. Muislamu Ramadhani ikifika afanyeje? Afurahike. Ikianza kuondoka Ramadhani ahuzunike. Huyo ndo Muislamu. Kutengeneza imani, anza kufurahika sasa kwamba unakuja msimu wa kutengeneza vizuri mahusiano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuunda imani vizuri, ndugu Muislamu, anza sasa kutengeneza imani yako, ni kusameheana na uliokoseana nao, kwa sababu wewe unaingia kwenye msimu wa kusamehewa. Ramadhani ni msimu wa watu kusamehewa. Kabla kudumi Ramadhani, waite jamaa zako, ndugu zako, rafiki zako ambao baina yako na wao kuna baghdha, kuna adawa, kuna shahna, waite mzungumzane, mpatane, na umwambie kabisa, ndugu yangu, naomba unisamehe. Tunatakiwa tuingie kwenye Ramadhani tupokee msamaha wa Mungu, na Mwenyezi Mungu hawasamehe watu ambao wao hawasameheani. Watu wowote wasiosameheana na Allah tabaraka wa taala hawapi msamaha wao. Kukaribisha Ramadhani, anzeni kufurahi na muwasamehe watu mliokoseana nao. Tujitahidi kumridhisha Allah, tusiwe watu wa kawaida tukiwa tunakula, kunywa na kulala sisi kama wanyama. Na Allah anasemaje? Walakad dhara'na li jahannam kathiran min aljinni wal insi lahum qulubu la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami. Walio na nyoyo hawazingatii, walio na macho hawaoni, walio na masikio hawasikii. Allah anasema hao ni kama wanyama. Bal hum adallu, bali wao ni wabaya zaidi kuliko wanyama. Sisi tusiwe kama wanyama, tushughulike kumridhisha aliyotuumba, ndiyo tutapata pepo yake, ndiyo tutapata salama, ndiyo tutakaa vizuri peponi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.